Nikifuata njia nikienda huko hospital. Kwa hivyo maana yake mimi nikitembea tu barabarani mimi ni Mkristo.
Si ndio?
Hakuna dini leo.
Hakuna dini.
Kwa hivyo dini ni Uislamu peke yake. Alafu hebu nisomee 64:2 Qur'an.
Naam.
Tafsiri ya Abdallah Farsi. Chapa hiyo.
Naam mheshimiwa.
Ndiyo.
64.
64:2.
Naam, inasomeka hivi mheshimiwa.
Inasemaje?
Andiko inasema yeye ndiye aliyekuumbeni nyote
Nini? Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote.
na kwa wengine wenu ni
Wengine wenu ni nini?
makafiri na wengine wenu ni Waislamu.
Ni makafiri, na wengine wenu wale ambao sio makafiri ni Waislamu. Mikono juu, mikono juu, tikisa kidogo, kohoa kidogo, takbir.
Allah
Waliobaki ni kina nani? Waislamu, mkono juu. Waliobaki ni kina nani?
Wakristo.
Makafiri. Qur'ani imesema Mwenyezi Mungu ameumba watu wa sampuli mbili peke yake, Waislamu na makafiri. Kwa hivyo wewe kama wewe sio Muislamu, wewe ni kafiri.
Na
Takbir, takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Leo hapa hakuna dini ya Ukristo. Nishakuthibitishia maandiko kwenye Qur'an kwamba Uislamu ni dini.
Ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Bali akasema Uislamu umeanzishwa na Muhammad. Tumfundishe Uislamu umeanzishwa na nani? 2:113 Qur'an. Chapa hiyo.
Na 2:113 mheshimiwa, inasema hivi 2.
Naam. 213 nini? 2:213.
Naam, inasomeka hivi
Tunataka tuone nani kaanzisha dini hii ya Uislamu. Yeye kasema alianzisha ni Mtume Muhammad, na Muislamu wa kwanza kusilimu ni Bibi Khadija. Ndio uelewa wake yeye. Tulipokuwa madrasa tulikuwa tunafundishwa awwalu man amana min rijali Abu Bakar Siddiq, wa kwanza kumwamini Mtume katika wanaume alikuwa ni Abu Bakar Siddiq, na wa pili kuamini awwalu man amana minan nisa, wa pili kuamini katika wanawake Khadija binti Khuwailid, alikuwa ni Khadija binti Khuwailid. Kwa hivyo kwa wanawake, yule wa kwanza kuamini katika wanawake kumkubali Mtume Muhammad alikuwa ni Bibi Khadija. Kwa wanaume wa kwanza kumfuata Mtume Muhammad alikuwa nani? Alikuwa ni Abu Bakar Siddiq. Yeye akachukua haya maelezo akasema Muislamu wa kwanza alikuwa ni mwanamke ambaye anaitwa Bibi Khadija. Hebu soma hiyo 2:213.
Naam, inasomeka hivi: watu wote walikuwa wa dini moja
Ndiyo. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
ya haki aliyokuja Nabii Adam.
Kwa sababu gani? Huyo Nabii Adam yeye ndiye aliyekuja na Uislamu, na watu wote walikuwa katika dini moja. Dini hiyo ni dini ya Uislamu. Kwa sababu gani? Nabii Adam hiyo dini ya Uislamu aliumbwa nayo. Qur'ani 30:30.
Naam, 30 30.
30:30 Qur'ani. Fanya haraka, nataka niwakarange kwenye Biblia.
Naam, mheshimiwa, andiko inasema kitabu hiki hazina shaka ndani yake.
Inasemaje? Ndiyo.
Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Inasemaje?
30 30 nasema hivi: basi elekeza uso wako katika dini hiyo
30:30 Qur'an. Basi elekeza uso wako katika dini iliyonyooka sawa sawa, hilo ndilo umbile la Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
sawa sawa ndilo vile ya Mwenyezi Mungu aliwaambia watu, yani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la kibinadamu. Ndiyo, hakuna, ndiyo,
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
hakuna mabadiliko katika maumbile ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo